Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkandarasi yoyote hayuko tayari kutekeleza majukumu yake kulingana na mkataba, basi asichukue kazi katika mkoa wa Dar es Salaam, na kama yupo ambaye ameshapata kazi na anaona hana uwezo, basi ajiondoe kwa hiari yake katika mikataba hiyo, kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa mkoa hayuko tayari kuona wakandarasi wanagombanisha wananchi na serikali yao ambayo inafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba inawapa maisha bora kama ambavyo inaelezwa katika ilani ya chama tawala. Asanteni sana.
Labda
Swali, kampuni umetutajia mkandarasi mmoja, kampuni ya Nyanza, lakini ya pili hujatutajia ni kampuni gani?
Ya CHICCO. Ya pili ni kampuni ya CHICCO kutoka China.
Cheko.
Labda tutaka tujue mmewapa mkataba labda ambao umewatangulizia viwango vya fedha ambao labda ni bilioni 30 nimesema. Mradi wenyewe ni bilioni 30, mmewapa bilioni 4.8.
Bilioni 4.8.
Labda tutaka tujue sasa labda mkataba unasemaje na ukoje, labda unaeleza nini sana ndani ya mkataba, labda tujue kitu
Mkataba umeweka, kwa sababu ule mkataba unaposaini mkataba unakabidhiwa na site, unakuwa na kipindi cha kuweza kufanya matayarisho, wanasema mobilization. Muda huo wote umeshapita. Sasa kama muda huo umepita na fedha zimelipwa, hatuoni ni kwa sababu gani usiweze kutekeleza majukumu yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amejiridhisha kwamba haya yanayoendelea na kama msingi wa sheria ulivyo yanaweza kuhatarisha amani kati ya wananchi na serikali yao, yanaweza kuleta chuki kati ya wananchi na serikali yao. Lakini yeye vile vile akiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Kwa ana wajibu wa kuhakikisha kwamba usalama katika mkoa wake wakati wote unaimarishwa, lakini kubwa ni kulinda na kuzingatia azma ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba wananchi wanapata huduma. Na hali ya pale Mto Sinza mnafahamu, wakati wa mafuriko sio tu kwamba inahatarisha maisha ya wananchi, lakini vile vile inaweza kuhatarisha mlipuko wa magonjwa ambao kwa kiwango kikubwa inaleta athari na kupunguza imani ya wananchi kwa serikali yao. Kwa hiyo mkataba umeeleza na umeweka vipengele kwamba lazima kipindi cha mobilization kitakuwa vipi na muda gani mkandarasi anatakiwa aanze ujenzi. Sasa kwa kuzingatia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mara kadhaa ameweza kuongea na wakandarasi hawa, wamekubaliana na maelekezo, lakini bado anafanya kinyume, basi amejiridhisha kwamba hili linaloendelea litakuwa na athari mbaya katika mkoa wetu. Sasa kubwa hapa ni utaratibu. Mnaweza kusema sasa mbona muda ameamua kuchukua hatua hii. Utaratibu wa kupata mkandarasi unachukua muda. Na kama mkandarasi, wananchi wanachotaka waone huduma. Na niwaambie tu wananchi wameshaonyesha malalamiko yao mara kadhaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hata anapotembelea eneo lile anaona chuki ya wananchi kwa miradi hii kuchelewa kutekelezwa. Basi kwa hekima yake na kuzingatia sheria ameamua kuchukua hatua hiyo. Kwa mimi niseme tu amechukua hatua hiyo kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa wakati na serikali imeshatoa fedha na fedha hizi zinatoka kwa wananchi na wananchi wanyonge. Basi anataka kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kama ambavyo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amedhamiria na anasimamia wakati wote kuhakikisha wananchi wanapata huduma muhimu, tena ukizingatia kwamba wengi ambao wanaathirika na huduma hizi ni wananchi wenye uwezo mdogo, wananchi wanyonge wa kipato cha chini. Ndio.
Nataka kumuona mkuu wa mkoa, nataka kumuona nani?
Ushaambia.
Ndio mkuu wetu.
Laxi. Laxi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.